Ruaha National Park.
Hello, hello. Habari ndugu mtazamaji wangu na karibu tena katika chaneli yetu ya Mwaila Online. Uko na mwalimu Mwailamla. Leo tena tunakutana kwenye chaneli yetu hii na leo ninakuletea mada inayosema nguvu ya kujitathmini. Naam, ninasema nguvu ya kujitathmini. Uko msemo wanaosema watu wanasema knowing others is wisdom but knowing yourself is a true wisdom. Yaani kwamba kuwajua watu wengine ni hekima, lakini hekima njema ama hekima ya kweli ni kujitambua wewe mwenyewe. Wewe ni nani? Kuwajua, wanasema wakati mwingine ni rahisi watu kuwazungumza watu wengine, kuzungumza mambo ya watu wengine, lakini inapokuja kwenye swala la mtu kujizungumzia yeye ni nani, anafanya nini, ni ngumu sana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu au unapoitambua nguvu ya kujitathmini, utakuwa na kuhakikishia mwisho wa siku, ndugu mtazamaji wangu, utakuwa ni mtu bora, mtu bora kabisa. Hata wanafunzi wa Yesu wakiwa na Yesu na Bwana Yesu, Yesu mwenyewe anawauliza, jamani, huko nje watu wanasema mimi ni nani?
Watu wanasema kuwa mimi ni nani?
Kwa nini? Kwa sababu alitaka ajue wao watu wanamsema vipi. Alikuwa anajua, na ndio maana baada ya mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi wake mmojawapo alipotoa jibu sahihi, aliweza kumpongeza kwamba wewe
Wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, kwa wewe ni Eliya, na wengine wanasema kuwa wewe ni mmoja wa manabii wa kale ambaye amefufuka.
Na ninyi je, mnasema mimi ni nani?
Wewe ndiwe Masihi wa Mungu.
kufunuliwa na wanadamu ila Mungu tu. Na huyu ni mwanafunzi ambaye ni Petro alipomwambia wewe ni mwana wa Mungu. Manake wengine walisema vile wanavyosikia huko nje watu wanasema, wanamsemaje Bwana Yesu? Kwamba wengine wanasema huko kama nani, huko mwingine kama nani, lakini yeye alipotoa jibu sahihi yeye mwenyewe akampongeza. Kwa nini alimpongeza? Kwa sababu alijua ametaja jibu sahihi. Kwa hiyo alikuwa anajua yeye ni nani, alikuwa anafahamu, lakini anataka kuthibitisha watu wengine wanamzungumziaje. Kwa hiyo wakati mwingine watu hawawezi kukutathimini sawasawa na ambavyo wewe mwenyewe ungeweza kujitathimini. Kwa hiyo hata katika mfano niliyokupa ni kwamba yeye mwenyewe Bwana Yesu kwanza alikuwa anajua kwamba yeye ni nani, lakini anajaribu kuimpose ile swali au kulipeleka ile swali kwa wanafunzi wake, ajue kwamba je, vile anavyojitazama ndivyo na wao wanavyomtazama. Na kwa kweli wengi hawakuwa na mtazamo chanya sawa sawa na mtazamo wake, lakini mmoja tu aliweza kupatia, na yeye akaambiwa sio wewe, ila ni kwa sababu kuna Mwenyezi Mungu hapa amekusaidia au Roho Mtakatifu amekusaidia kwa namna hiyo, kwa Wakristo ambao ni Wakristo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kujitathmini, iko nguvu unapojifanyia tathmini wewe mwenyewe. Unapojifanyia tathmini wewe mwenyewe, kwanza moja ni kwamba unakuwa zaidi, unakuwa zaidi kwa sababu unapojifahamu au unapojitambua kwamba wewe ni nani, inakupa nguvu ya kukua zaidi, kwamba mimi ni mtu ambaye pengine natakiwa niwe nimefanikiwa. Pengine mimi ni mtu ambaye mwaka huu nilipaswa kuwa na vitu kadhaa au na vitu hivi, au mwonekano wangu wa biashara ulipaswa kuwa namna hii. Kwa hiyo inakupa nguvu ya kukua. Kwa nini? Kwa sababu unajifanyia tathmini. Na mwisho wa siku watu wengi ambao wana ile hali ya kujifanyia self determination, wana uwezo wa kujifanyia tathmini wao wenyewe wakati wote wamekuwa bora. Watu wa namna hii wanazidi kuwa bora na wanakuwa wakati wote.
Lakini jambo pia la pili au sababu ya pili ama katika hiyo inayopatikana kwenye hiyo nguvu ya kujitathmini ni kwamba unaepuka lawama za wazi. Unaepuka lawama za wazi. Unaepukaje lawama za, kwa nini unaepuka lawama za wazi? Kwamba unapojua kwamba kwa kufanya hiki ninachokifanya naweza kuwakwaza watu wengine, naweza kuwakosea watu wengine, inakupa namna ya kuepukana na lile jambo au la kuliacha kabisa, pengine usilitende, usiwe kwazo kwa watu wengine. Kwa namna hiyo unaepusha lawama za wazi ambazo zingekuwa tu za waziwazi mbele za watu, utaziepusha. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza umejifanyia tathmini, ukajua wewe unafanya nini na wapi unakosea, wapi unafanya vizuri na wapi unapaswa kurekebisha na wapi unapaswa kuacha kama palivyo. Ni kwa namna hiyo utajikuta kwamba utaishi pengine hata na watu vizuri, kwa sababu hautakuwa na lawama, ndugu mtazamaji wangu, za waziwazi mbele ya watu. Lakini sababu nyingine ya mwisho na nzuri ambayo inatokana na ile nguvu ya kujitathmini wewe mwenyewe ni kwamba unajiongezea thamani ndani yako. Unapokuwa ni mtu ambaye unaweza ukajitathmini mwenyewe, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba unajiongezea thamani ndani yako. Unakuwa ni mtu mwenye thamani kwa sababu utakufanya wakati wote mambo ambayo kimsingi kama ni mcha Mungu au ni mcha Mungu ndio utampendeza Mwenyezi Mungu, lakini pili utakuwa ni mtu ambaye wakati mwingi unawapendeza hata wanadamu pia, kwa sababu kwanza unajifanyia tathmini wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Husubiri watu wengine wakwambie unakosea, wakwambie bwana hapa hapana, hiki acha. Unajitathmini mwenyewe, na kwa kweli iko nguvu na si watu wengi ambao wanaweza kuzipata faida hizi, na ni kwa sababu jambo lenyewe la kujitathmini sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, na ndio maana wengi linawashinda. Mtu kukaa na kuanza kufikiri anafanya nini au kujitathmini, kujievaluate mwenyewe, kujipima mwenyewe kwamba ninachofanya je, ni sahihi? Kitu ambacho nachofanya kinanifanya mimi kweli nifanikiwe? Yani ni ngumu sana. Wanasema hakuna kazi ngumu kama mwanadamu, na ndio maana wengi kwa kweli wanaishia kutokufanikiwa kwa sababu ile tu kukaa. Niambie hata ndugu mtazamaji wangu kwamba ni wakati gani unapotenga muda ukawa walau hata na muda wa nusu saa wa kutathmini mambo yako mwenyewe au wa kujitafakari we mwenyewe, utagundua kwamba ni ngumu sana. Wengi tunapenda mambo rahisi tu, kwamba ukitoka asubuhi basi unaendelea na mambo yako ya kawaida, lakini huwezi kukaa chini ukajiasesi ukajitathmini kwamba je, napiga hatua ama sipigi hatua, wapi napokosea na wapi napofanya vizuri. Wengi tunasubiri pengine watu wengine watuambie, ndo tunagundua kwamba kumbe ndivyo tulivyo, kumbe ndivyo tunavyofanya, okay, kumbe ndivyo tunavyokosea. Tunasubiri watu wengine watuambie ndo tunaweza kubadilika. Sasa kwa namna hiyo, sasa kuna mawili hapo, watu wanaweza kaamua kukuambia au wasikuambie. Sasa fikiria hawakuambii na unakosea lakini hawakuambii. Wanakuambia ni sawa unatembea njiani alafu njia inaenda kwenye matope au kwenye shimo alafu watu hawakuambii. Kwa hiyo mwisho wa siku utashtukia umeshadumbukia kwenye shimo, ndo unajua sasa kwamba kumbe hii njia ilikuwa inanipeleka shimoni. Lakini sasa kama ungekuwa ni mtu ambaye unatathmini mwenyewe kwamba hivi kweli hii njia, na pengine ukauliza hata watu wengine na napozungumzia kwenye kujitathmini, sio lazima wakati mwingine uwe na maswali ya moja kwa moja we mwenyewe. Sasa zingine unaweza ukafanya kama Bwana Yesu alivyofanya, kwamba ukawauliza watu wengine, jamani, hivi hivi ninavyoendelea, je, mnaonaje? Naendelea vipi? Naendeleaje? Kwa hiyo miongoni mwa watu utakaowauliza, kama utakuwa umewauliza watu sahihi, utakutana na kina Petro ambao watakupa jibu sahihi ambalo litakuwa linaendana na vile unavyofanya. Na kwa namna hiyo, ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utazidi kuwa bora wakati wote. Mpaka wakati mwingine, ndugu mtazamaji wangu, asante kwamba umeendelea kufuatilia channel hii ya Mwaila Online. Mpaka wakati mwingine, Mungu akitupa kibali tena na kuaga, bye bye.